Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Watasoma namba. Mbele kwa mbele, wajinga wale. Mbele kwa mbele, wasome namba. Mbele kwa mbele, wajinga wao. Tumewapiga kwenye mitaa, tumewachapa kwenye vijiji, tumewanyosha vitongoji.
Wajumbe wa kamati ya utekelezaji wa jumuiya ya wazazi wa mkoa wetu wa Arusha, msafara mzima, waheshimiwa madiwani, ndugu zangu wana Monduli, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni mkutano wako, wala sitachukua muda mwingi kusema sana, muda umeshatupita kidogo, lakini niseme tu karibu sana Monduli. Karibu Monduli. Nadhani hii ikiwa ni ziara yako ya kwanza rasmi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kuja wilaya ya Monduli. Lakini waambie wana Monduli wenzangu, tuna kila sababu ya kujivunia kuhusu ndugu yetu huyu, ndugu Fadhili Maganya. Chama chetu cha Mapinduzi kina jumuiya tatu. Ina jumuiya ya vijana, ina jumuiya ya kina mama, ina jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya vijana mwenyekiti wake anaitwa ndugu Kawaida, anatokea kule visiwani. Jumuiya ya kina mama tuna mama yetu jembe letu, Mama Mary Chatanda, ambaye amehudumu Arusha na amekuwa kiongozi wa jumuiya ile ya kina mama. Lakini jumuiya ya wazazi, jumuiya kubwa kabisa wazazi wetu wa chama, tuna kaka yetu ambaye ametokea mkoa wa Arusha, tunajivunia sana. Kwa kwenye kamati kuu tuna mwakilishi na mjumbe mzito sana kutoka mkoani. Kwa kaka yetu tunajivunia sana wewe kuwa kiongozi wa kusimamia jumuiya hii, lakini tunasema tena karibu sana Monduli. Monduli, kama nilivyokuambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti, tupo salama sana sana sana, na tuna jeuri na kiburi wala sio kidogo. Wiki mbili zilizopita nimesoma utekelezaji wa ilani ambao tumeelezea kazi tuliyofanya kwenye vijiji vyote 62 vya Monduli. Tunajivunia kwa kila namna. CCM oye sana. CCM oye. Mheshimiwa mwenyekiti wa wazazi, Mungu ametusaidia, Mama Samia kwa upendeleo mkubwa sana amenishika mkono, vijiji vyote 62 vya wilaya Monduli tumevitendea haki, na tuna uhakika tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji kifua mbele sana.
Hatuna shida na kura za Mama Samia 2025 na pia hatuna shida na kura za CCM 2025. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, nikukaribishe tena Monduli. Watu wamekusubiri kwa kweli kwa muda mrefu sana, lakini bado wana furaha na moyo wa kukusikiliza wewe. Asante sana, nashukuru na asanteni kwa kunisikiliza.
Kama nilivyotangulia kusema, katibu wetu wa mkoa, tunaombeni radhi, ni ziara hii ya marathon tunakimbizana nayo. Tumeanza Karatu na sasa tuko hapa. Kadhalika niendelee kuwaomba radhi kwamba ziara hii imeratibiwa kama zimamoto kwa haraka haraka, lakini hatuna namna. Sasa kama unakwenda nyumbani tena unahitaji muda gani? Ambalo liko mbele yetu, la kwanza la haraka ni uchaguzi wa serikali za mitaa na nyingine ni 2024, kwa sababu hatua moja ndiyo inasababisha hatua ya pili. Kwa tunatoka serikali za mitaa tunakwenda uchaguzi mkuu wa dola. Ninafarijika pale ambapo viongozi wote walionitangulia kusema wanasema kwamba tutashinda kwa kishindo. CCM oye! Na kama ndivyo, basi zingatieni haya yafuatayo, kwamba ninyi viongozi, ninyi wanachama, ninyi wapiga kura, tunakwenda kuwapata wagombea kwenye serikali za mitaa. Ni tarajio la Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwamba mtawapata wagombea wazuri wanaochagulika bora, wale ambao hawatusumbui kuwasafisha. Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya, halmashauri kuu yako ya wilaya ndiyo itakayopitisha majina haya. Sasa usifanyie Chama cha Mapinduzi ubaya ukapitisha watu ambao watafika kule wakataliwe na wapiga kura, na hapo ndipo huwa tunafika na kujichanganya. NEC anayehudhuria katibu wa chama mkoa imekuwa so specific kwenye swala hili na ikatoa kana kwamba haitoshi, mkoa kwa maana halmashauri kuu ya mkoa na kamati ya siasa visimamie upatikanaji wa wagombea hawa ambao wanatakiwa wawe na sifa. Isingekuwa swala hili la kupita bila kupingwa limeleta ukinzani na mahakama, basi tungetarajia kwamba watu wote ambao tungewapitisha kama Chama cha Mapinduzi basi wapite bila kupingwa, kwa sababu wao ni bora jamii imewachagua.